Ninakukaribisha tena katika darasa letu zuri kabisa la mafunzo ya lugha ya Kiingereza. Hii ikiwa ni sehemu ya 39 na somo letu ubaoni ni prepositions, yani viunganishi. Naam, ni viunganishi au preposition, sehemu ya 39. Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmoja wapo wa wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania wanaofaidika kujifunza Kiingereza au Kiswahili kupitia chaneli hii. Ni kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na ukifuatia na ile alama ya kengele. Naam, ukimaliza kabisa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kuwa mmojawapo wa wanafunzi, naam, katika darasa hili, na pindi video zote zinaporushwa hewani, basi nawe utakuwa unazipata moja kwa moja katika smartphone yako au katika laptop yako au katika desktop yako, mahali popote ulipo. Basi ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja katika yaliyomo kwenye somo letu hili la leo. Namba 1, tremble with cold, tetemeka. Tremble with cold, tetemeka. Namba 2, warn a person of danger, tahadharisha. Warn a person of danger, tahadharisha. Namba 3, write in ink, andika kwa wino. Write in ink, andika kwa wino. Naam, hivi ndivyo viunganishi vitatu vikubwa ambavyo vitakwenda kulijaza somo letu siku hii ya leo, yani ndiyo table of contents ya somo letu hili la leo. Na ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nitakuwa nikupeleka moja kwa moja darasani. Tremble with cold, tetemeka. Tremble with cold, tetemeka. Naam, tunaposema tetemeka, yani ni hali ya mtu kutikisika kidogo sana, yani kwa umbali sana anakuwa anatikisika mwili mzima, lakini kwa umbali sana kiasi ambacho mtu hawezi kumtambua kwa haraka mpaka amkazie macho. Na hali hiyo ya kutikisika kwa hali hiyo ya umbali au kidogo sana huweza ikawa imetokana na hofu au kushikwa na baridi. Na wakati mwingine huwa inaweza ikawa imesababishwa na hali fulani ya ugonjwa ulioshika mwili, humsababisha huyu mtu kuwa anatikisika, lakini kutikisika kwa umbali sana. Huko ndiko tunaita kutetemeka au tunasema tremble with cold. Naam, ni kutetemeka, yani kutikisika, lakini hapa unatikisika kwa sababu ya baridi. Twende tukaangalie tungo chache hapa chini ili kupata kiundani zaidi matumizi ya kiunganishi hicho. Tungo ya kwanza: the man was trembling with cold. Alikuwa anatetemeka kwa baridi kali. The man was trembling with cold. Alikuwa anatetemeka kwa baridi kali. Tungo ya pili. Those children are trembling with cold. Hao watoto wanatetemeka kwa baridi kali. Those children are trembling with cold. Hao watoto wanatetemeka kwa baridi kali. Tungo ya tatu. The patient was trembling with cold. Mgonjwa alikuwa anatetemeka kwa baridi. The patient was trembling with cold. Mgonjwa alikuwa anatetemeka kwa baridi. Tungo ya nne. Because of weather condition, trembling with the cold is must. Kutokana na hali ya hewa, ni lazima kutetemeka kwa baridi. Because of weather condition, trembling with cold is must. Kutokana na hali ya hewa, ni lazima kutetemeka kwa baridi, yani lazima baridi ikutetemeshe tu kulingana na hali ya hewa. Tungo ya tano. She was trembling with cold. Alikuwa anatetemeka kwa baridi kali. She was trembling with cold. Alikuwa anatetemeka kwa baridi kali. Naam, elekea chini ya video yako hapo ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications, ili kujihakikishia kuwa naam video zote zinavyopanda hewani basi na unakuwa unazipata moja kwa moja katika smartphone yako au katika laptop yako. Ukiwa unaendelea kusubscribe, basi ni kusongeza mbele tena katika kiunganishi kinachofuata. Warn a person of danger. Tahadharisha. Warn a person of danger. Tahadharisha. Naam, tunaposema tahadharisha ni hali ya kumpa mtu taarifa juu ya hali ya hatari katika mazingira fulani ambayo inaweza ikamletea majeraha au inaweza ikamuondoa uhai wake kabisa. Yaani hali ambayo inaweza kusababisha ajeruhiwe au aweze kufa kabisa. Naam, hiyo ndio tunasema tahadharisha au warn a person of a danger. Tuangalie tungo kadhaa hapo chini kuona namna ambavyo kiunganishi hiki kinatumika katika mawasiliano. Tungo ya kwanza. They were warned of the danger. Walikuwa wanatahadharishwa. They were warned of the danger. Walikuwa wanatahadharishwa. Tungo ya pili. I warned him of the danger, but he didn't listen. Nilimtahadharisha lakini hakusikia. I warned him of the danger, but he didn't listen. Nilimtahadharisha lakini hakusikia. Tungo ya tatu. That sign is warning us of the danger. Ile alama inatutahadharisha juu ya hatari iliyopo. That sign is warning us of the danger. Ile alama inatutahadharisha juu ya hatari iliyopo. Tungo ya nne.
They must be warned of the danger of this area. Ni lazima wapewe tahadhari juu ya eneo hili. They must be warned of the danger of this area. Ni lazima wapewe tahadhari juu ya eneo hili. Tungo ya tano. Warning a person of the danger is better than silent. Kumpa mtu tahadhari ni bora kuliko kunyamaza. Warning a person of the danger is better than silent. Kumpa mtu tahadhari ni bora kuliko kunyamaza kimya. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga moja kwa moja na mafunzo ya Kiingereza katika chaneli hii. Na wakati unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke mbele katika kiunganishi kinachofuata. Write in ink. Andika kwa wino. Write in ink. Andika kwa wino. Ndiyo, tunaposema andika kwa wino ni kitendo cha mtu kutumia kalamu ya wino. Inawezekana ukawa ni wino mweusi, wino wa blue, wino mwekundu au wino wowote ule ambao unamruhusu kuweka alama za maneno au picha juu ya karatasi au juu ya ubao, juu ya nguo au mahali popote ambapo mtu amependa kuweka alama hizo kwa kutumia wino. Ndiyo tunasema andika kwa wino au write in ink. Tuangalie tungo chache hapo chini kuona namna gani kiunganishi hiki kinatumika katika mawasiliano. Tungo ya kwanza, I have written a letter in ink. Nimeandika barua kwa kalamu ya wino. I have written a letter in ink. Nimeandika barua kwa kalamu ya wino. Tungo ya pili, it was written in ink. Iliandikwa kwa kalamu ya wino. It was written in ink. Iliandikwa kwa kalamu ya wino. Tungo ya tatu, you should write your notes in ink. Yakupasa kuandika kumbukumbu zako kwa kalamu ya wino. You should write your notes in ink. Yakupasa kuandika kumbukumbu zako kwa kalamu ya wino. Tungo ya nne, most of people prefer to write in ink. Watu wengi hupenda au pendelea kuandika kwa kalamu ya wino. Most of people prefers to write in ink. Watu wengi hupendelea kuandika kwa kalamu ya wino. Tungo ya tano, she was writing in blue ink. Alikuwa anaandika kwa kalamu ya blue. She was writing in blue ink. Alikuwa anaandika kwa kalamu ya blue. Naam, elekea chini ya video yako na ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi, yani all notifications. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kabisa kwamba pindi video zetu zote zinaporushwa hewani kwa ajili ya mafunzo ya Kiingereza utakuwa unazipata moja kwa moja katika smartphone yako au laptop yako. Na wakati unaendelea kusubscribe, basi ni kuchukua moja kwa moja nikupeleke katika muhtasari wa somo. Muhtasari, the summary. Namba 1, tremble with cold, tetemeka. Namba 2, warn a person of danger, tahadharisha. Namba 3, write in ink, andika kwa wino. Naam, usisahau kubonyeza like au dislike, yani unaweza ukawa umependa somo. Naam, kama umependa somo unabonyeza like, na kama hujalipenda somo basi usisite bonyeza dislike, lakini pia usiache kuweka comment zako, kwani ni za muhimu sana kwa ajili ya kuboresha somo hili au darasa letu hili la Kiingereza. Vile vile nikukumbusha tu usisahau kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na WhatsApp, na pia mitandao mingine ya kijamii, ili na wao waweze kujiunga na darasa ili waendelee kujifunza au kupata mafunzo ya Kiingereza cha Tanzania kupitia channel hii. Naam, nikutakie usomaji mwema na tuonane katika vipindi vinavyoendelea darasani.